Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Mafuwe, jiandae. Mheshimiwa Kisangi.
Shukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii nyeti. Nianze na bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi kwenye utoaji wa huduma eneo la bima ya afya. Sasa niombe sana Mheshimiwa Waziri, wewe umekuwa mtu mahiri sana kwenye kusimamia sekta hii. Usikubali jambo hili likakuondolea heshima yako. Tunakuomba sana sana, jitahidi ukontrol jambo hili. Ziliondolewa baadhi ya dawa kwenye vifurushi. Leo tumeambiwa hapa dawa 178 zimerejeshwa, lakini bado bei haijarejeshwa, haijauishwa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, rejesha, uisha bei kama ilivyokuwa awali. Huduma hii ya bima ya afya irejee kama ilivyokuwa awali, ili tutengenezee dipacha nzuri ya kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Tukienda namna hii tutakuwa na wasiwasi wa kuingia kwenye bima ya afya kwa wote. Ilikuwa ombi langu namba moja. Lakini namba mbili, kumekuwa na uhaba wa dawa, hasa dawa za tezi dume, dawa za kansa ya kizazi. Ushauri wangu, tuombe serikali iweke ruzuku in advance, muagize kwa bulk hizi dawa ambazo Watanzania wengi wanazihitaji, ili sasa zinapohitajika watu waweze kuzinunua zikiwa kwenye stock ya serikali. Tukisema tufanye kama biashara, Watanzania wengi watapoteza uhai, kwa sababu hii ni huduma, haiwezi kuwa biashara. Ombi langu la pili. Tatu, huduma ya kusafisha figo. Hili limekuwa ni tatizo Mheshimiwa Waziri, na tumekuwa tukikusumbua wewe mwenyewe mara kwa mara kwamba kuna wananchi ambao wana tatizo hili la kusafisha figo kwa wiki mara mbili mara tatu, na wanaenda na shilingi 250,000. Hii ni ngumu sana kwa wananchi kuweza kumudu. Nikuombe sana mfanye study, wenzetu wa Zanzibar wamefanyaje wakaweza kupata huduma hii kwa bure kwa wananchi. Hili ni eneo muhimu sana la kuwekeza, tunapoteza watu wengi, na ikizingatiwa ugonjwa huu sasa unaenda kwa kasi, umeingia mpaka kwa vijana. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri uzingatie hilo. Jambo lingine, ninaomba sana chonde chonde Mheshimiwa Waziri, tazameni namna upya ya kuanzisha taasisi ya lishe nchini ili iweze kutoa mwongozo, ili iweze kucentralize elimu ya lishe nchi hii. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na walimu wengi, kumekuwa na theory nyingi zinazofundisha mambo ya afya. Kila mtu anasema la kwake. Mimi niombe, kwa kuwa na hii, Mwalimu Nyerere alianzisha hii taasisi ya lishe ili kucentralize elimu. Tangu Jumapili nimejipa kazi ya kusoma kwenye mitandao wanaotoa elimu ya afya. Ukichukua ugonjwa mmoja, ukichukua walimu 10, walimu 9 wanazungumza vitu viwili tofauti. Sasa tunawapotesha wananchi, lakini pia tunaangalia muktadha, tunaelimisha watu wa aina gani. Mimi nampongeza Daktari Janabi, anajitahidi sana kutufundisha, lakini wakati mwingine nikimsikiliza ninajiuliza, sina authority ya kumquestion daktari, lakini niseme ninajiuliza, anazungumza na watu wa Dar es Salaam, anazungumza na wachimbaji wa madini, anazungumza na wale wanaobeba mizigo pale Kariakoo. Kwa sababu kwa ulaji ule, Mheshimiwa Waziri, wale vijana wa Kariakoo wanabeba kilo 70, kilo 100, alafu waambie wale punje mbili. Jamani, tutakuwa na nchi ambayo hatuna uwezo wa kubeba hata kilo 30. Kwa sababu ninachokifahamu, mwili wa binadamu unahitaji certain calories kwenye kila activity anayofanya. Sasa wote tukiwa vile mboga vimboga vya mjini vile, kweli watu wataenda kuchimba madini? Tutakuwa na uwezo wa kubeba hata kilo 50. Leo tumuulize Dr. Janabi, anaweza umbebeshe mtu chakula anachotuambia kilo 30? Hawatabeba. Tunahitaji vijana wale as per calories wanazozihitaji kulingana na activity yake. Kwa hiyo ushauri wangu kwake ni kwamba aseti mazingira ya utoaji wa elimu kulingana na aina ya watu anaowahutubia, vinginevyo tutakuwa na taifa la wakondefu na tutashindwa kufanya kazi ili hali tunahitaji kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba jambo lingine. Taasisi hii ya lishe ikiundwa ifanye kazi ya kudhibiti dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, leo duniani watu hawatumii mabomu tu, wanatumia vyakula kufanya watu wako kuwa wadumavu, wanatumia chakula watu wako kuwa mazezeta, wanatumia chakula watu wako kutokuwa na uwezo wa kufikiri. Hiyo ndio silaha nyingine iliyopo ya kisayansi. Sasa nani anadhibiti vyakula vinavyoingia nchini? Viko wizara gani? Kwa taaluma ipi? Kwa uwezo upi? Kwa vipimo vipi? Kwa hiyo ninaomba sana sana taasisi hii ikiundwa ijengee uwezo iweze kucontrol aina ya ulaji tunaokula, ni sambamba na utoaji wa elimu.
Kuanzia ngazi ya chini kabisa. Mtoto anaundwa kuanzia ile miezi 1000. Anakula chakula gani? Nani anakisimamia ili tupate watu smart wa kuweza kusimamia nchi yetu? Vinginevyo itakuwa ni vita hiyo. Tutakuwa na watu huku uwezo wa kufikiri mdogo kwa sababu ya aina ya chakula wanachokula. Ni sambamba na huko mashuleni. Watoto wetu mashuleni, nani anaye control kwa kiwango gani kwamba watoto wetu wanakula kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kuomba. Nimepata vituo vingi sana kule, zaidi ya 5 kule Hai.
Asante Mheshimiwa Mafuwe.
Lakini niombe sana serikali isaidie kufanya kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mafuwe. Mheshimiwa.